Majina naitwa Ezekiel Israel.
Amen.
Kabla ya ubatizo nilikuwa naitwa Dennis Lema.
Amen.
Mimi ni mzaliwa wa mwisho kwenye familia ya Pastor Israel na ni mtoto wa mwisho kwa baba yangu. Namshukuru Mungu kwa madhabahu hii kwa sababu aliponitoa ni mbali. Haikuwa rahisi mpaka leo kuwepo hapa. Nilikataa maisha yote ya nyumbani, nilikataa kulelewa, nikaamua kuwa mtoto mtaani. Na niliondoka nyumbani na nikahamia Mbezi, lakini kaka yangu hakuwahi kuniacha, alinitafuta mara kwa mara na akanirudisha kuwa mdogo wake kila mara. Lakini ilifika sehemu nikachukia kabisa maisha ya nyumbani na nikaamua kuondoka kabisa, nikakimbilia Zanzibar. Kwa sababu bro alikuwa ananisihi sana kwenye mambo ya Mungu. Niliamua kubadili dini kabisa na kuwa Muislamu. Kwa hiyo nikatoka kwenye Ukristo nikawa Muislamu na kuishi maisha ya Kiislamu nikiwa pale Zanzibar. Namshukuru Mungu, haikuwa rahisi kwa sababu familia yote ilikuwa imeshanikatia tamaa
Yaani ukaamua kuachana na Ukristo kabisa. Una umri gani sasa?
kabisa kabisa. Miaka 24 ndio
24. Ulianza kuharibikiwa ukiwa na miaka mingapi?
20.
Aha.
Kwa hiyo nikaamua kukimbilia Zanzibar, nikawa naishi Zanzibar.
Unajua ulivyokuwa unaenda Zanzibar ulikuwa unajua unaenda wapi?
Yes, nilikuwa najua maana mwanzo nilikuwa nakaa Mbezi na nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa na marafiki wengi wa Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo brother alipokuja kujua sehemu ninapokaa Mbezi, nikaamua sasa kuhamia Zanzibar ili asiwe ananipata tena, maana mara nyingi alikuwa ananipigia simu njoo kanisani, ikifika Ijumaa lazima atanipigia simu Jumapili njoo kanisani. Kwa hiyo kesho Jumamosi lazima niende nyumbani ili kesho tuende kanisani. Kwa hiyo nikakataa kabisa yale maisha. Sitaki tena kwenda kanisani, sitaki. Nikaamua kuingia kwenye ulevi. Nikawa mlevi sana, mtumiaji sana wa pombe, madawa ya kulevya, bangi. Kwa hiyo ikawa maisha yangu ni starehe, wanawake, pombe, bangi. Nikahamia Zanzibar moja kwa moja mwaka 2022, nikaenda kuishi Zanzibar. Zanzibar haikuwa rahisi kwa sababu nilipata marafiki wengi sana, ambao marafiki wote hakuna hata mmoja alikuwa na hofu ya Mungu, wala hakuna hata mmoja alikuwa anatamani kumjua Mungu. Wote ilikuwa njia zetu ni moja, ushauri ni moja, kila tunachofanya ni kimoja. Yaani tukiamua leo tunaenda baa mpaka kesho kutwa, ni baa mpaka kesho kutwa. Ni pombe, wanawake, uvutaji wa bangi, madawa ya kulevya na vitu vingi sana tulikuwa tunafanya. Haikuwa rahisi mpaka mwaka jana nikaelekea nyumbani pale Kilimanjaro, kwenye ilikuwa ni harusi. Kwenye ile harusi ilikuwa inafanyika tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka jana, kaka yetu mwingine wa jirani pale. Kwa ile safari ndo nikaelekea Moshi. Moshi haikuwa rahisi maana nilienda na pesa. Kwa hiyo pale nyumbani mimi nikawa nimefanya ni kama bar. Always mirungi, wanawake, pombe, mirungi, wanawake, pombe. Kwa hiyo tukakaa sana pale Moshi. Nakumbuka paka mwaka huu mwezi wa kwanza. Hapo miaka yote ambayo nimeondoka nilikuwa simtafuti kaka wala sitafuti ndugu yoyote. Nilikuwa ni mimi na maisha yangu tu.
Pombe, ulevi.
Pombe, wanawake, ulevi. Kwa hiyo ikawa ni mimi, pombe, wanawake, ulevi, kubadilisha.
Katika huko kwa wanawake hujapata watoto kweli?
Nilipata
Ulipata watoto wangapi?
wa nao mwenye uhakika nao ni mmoja, au wengine sina uhakika nao.
Okay, at least walio hao ambao unasikia wamekusema sema wewe ni wangapi?
Ambao wamenisema sema ni wanne.
Huyo ndo lakini mmoja ndo una uhakika nao.
Mmoja ndo na uhakika naye.
Okay, twende kazi.
Kwa hiyo haikuwa rahisi. Nikiwa pale Moshi ndani ya miaka yote, yani nilikuwa na mpaka na brother. Yaani akinitafuta ni ugomvi tayari. Yaani akinitafuta niko lazima nikasajili nyingine. Yaani nifute ile line nifunge kabisa usajili. Sitaki mawasiliano naye. Lakini hakuwahi kuchoka.
Kwani alikuwa amekukosea?
Hapana, mimi ndo nilikuwa nimemkosea.
Wewe unaona hizo tabia zako tu, mimi siwezi, huyu jamaa asinisumbue.
Yaani asinisumbue tu maisha ya kwenda kanisani mimi hapana. Yaani kwa maisha ya kwenda kanisani. Yaani ukitaka tugombane mimi uniambie kuhusiana na mambo ya kanisani sijui wapi.
Lakini sasa hivi kumbuka ni shemasi hapa. Anavaa na mkanda. Na ukimuona anavyocheza, hebu mpe Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu aliye hai.
Kwa hiyo haikuwa rahisi sana. Mara ya kwanza nakumbuka ilifika mwezi wa kwanza mwaka huu. Kwa sababu pale nyumbani kuna nyumba kubwa ambayo ilikuwa ndo kwa babu na bibi, alafu kuna juu eneo la baba ambalo alikuwa amejenga nyumba.
Yake baba. Kwa wakati naenda Moshi, ile nyumba ilikuwa ina mpangaji, alikuwa anakaa mule. Yaani mtu alipewa angalie ule mji. So akawa anakaa kule. Kwa hiyo nilipofika Moshi, kwa sababu kule nilikuwa napenda kukaa na kwa kuna mtu, ikabidi nikae ku nyumba ya chini. Kwa hiyo nilivyokuwa nakaa nyumba ya chini, nikaendelea na mambo yangu, starehe zangu kama kawaida muda wote. Yule mtu aliyekuwa anakaa kule juu akawa amehama. Baada ya kuhama, nakumbuka tulienda kufungua ule mlango, maana aliondoka na ufunguo. Tukaenda kufungua ule mlango, tukauza redio ambayo ilikuwa mule ndani. Baada ya kuuza ile redio, kuna shangazi wa pale pale nyumbani, wale mashangazi wa kwenye miji, akawa amempigia mamangu mkubwa. Baada ya kumpigia simu sasa, dada ndo alinitafuta hiyo siku usiku. Kanambia, unanijua vizuri, nataka urudishe redio. Ninakumbuka niligombana naye sana usiku, ila sikumbuki nilichokuwa naongea nacho, maana nilikuwa nimeelewa sana. Kwa hiyo ulipokuja asubuhi nikamwambia sasa pombe zimeisha kichwani, tuendeleze mechi. Sister hakunijibu wala kuongea chochote. Alichofanya ni aliniblock kwenye namba zangu zote. Nikatafuta namba nyingine nikawa nampigia. Kila nikimpigia nikiongea na kata na niblock. Baadaye nakumbuka saa ilikuwa majira ya saa 4. Ndo kwa mara ya kwanza kuanzia miaka hiyo yote ndo naona tena message ya Pastor Israel. Aliniandikia, shalom shalom, mdogo wangu, naomba ukiwa na simu tuwasiliane. Nilivyoona ile message nilitaka kuanza vurugu, yani kumjibu ovyo, lakini kila nikiandika nashindwa. Kila nikiandika nafuta. Nikitaka kumpigia nashindwa. Akaniambia nitumie namba yako inayopatikana, maana namba ninayotumia WhatsApp na ninayotumia kawaida ni tofauti. Akaniambia nitumie namba yako nikupigie. Sijui ilikuwaje, lakini nakumbuka nilimtumia namba na ni mtu ambaye nilikuwa sitaki kabisa kuwasiliana naye wala sitaki maongezi naye. Kwa mara ya kwanza tuliongea muda mrefu sana, alinishauri sana, kaongea sana kuhusiana na hayo mambo. Akaniambia mdogo wangu badilika, rudi. Nikamwambia sawa bro, nitarudi. Tukakubaliana. Aliongea na mimi sana, akaniambia mpaka jioni nataka unipe jibu. Umekubali kurudi uje kanisani au hutaki? Nikaona ni kila nikipiga mahesabu, nikiwapigia watu wangu wa karibu ambao ndio walikuwa ni masponsor wangu, ambao naweza kusema nikiwa na shida yote naweza kuwapigia na wananisupport kwa kila kitu. Yaani wao ulevi ufanye nini, wao kwao sio issue. Wao wanakusupport. So
Babylonic system, this bad friend and people who are ready to support you in the midst of your death. That's a Babylon.
Watu ambao wako tayari kukusaidia kipindi cha kufa kwako.
na wengi walikuwa ni watu wa karibu kwenye familia, wengi sana ambao walikuwa wananisupport.
Masponsor. Sawa. Yaani wao hawana shida na ulevi wako.
They have no problem
Yani
Wakupe chochote unachoweza, we kapinduke, pinduka pindu.
with your drunkenness.
Hawana shida.
hata nikipiga simu saa 6 usiku, bwana 1 2 3, una shida na shilingi ngapi sasa? Lakini nikamwambia na shida sijui hela kufanya kitu fulani, hapana. Wewe mwambie unaenda kunywa pombe, sina hela wanawake, sina hela mirungi, yani sio issue kwao.
Those are relatives. So
Au ni ndugu.
mara nyingi watu wa namna hiyo ndo wanatumia nyota za watu kujifaidisha.
People like this use other people's stars to make themselves successful.
Wanakuwa ni kama wamekumonita, wamekufunga ufahamu wako, wewe una habari.
They tie your understanding.
Hawakupi hela za mafanikio.
They don't give you money to be successful.
Wako tayari wakakae na wewe mnywe bia, mcharuke mpaka mchanike,
They give you money for alcohol.
lakini hawawezi kupigisha hatua yoyote.
They cannot help you to take a step.
Maagenti ndani ya familia.
Mawakala in the family.
Aha.
Kwa hiyo ni baada ya kuongea sana na kaka, nikajaribu sasa kushare nao kama kwa dokeza. Hivi sasa hivi nikirudi kwa bro itakuwaje? Achana naye, usirudi. Yani ikawa kama vita. Lakini baadaye alikuja akanipigia shangazi, kabla sijampa jibu kaka sasa kwamba nitakuja au sitakuja. Akanipigia simu tena. Mbona hisi kama kaka yako anakutafuta?
Oh.
Nikamwambia hamna haja nitafuta wala sijaongea naye. Akaniambia mimi nahisi tu anakutafuta, unaondoka lini Moshi? Nikamwambia naondoka kesho. Ukija pitia kwanza nyumbani, usiende Zanzibar. Ambayo nipitie kwanza nyumbani, nisiende Zanzibar. Kwake. Lakini sasa pale sasa nikawa na akili mbili. Huku kuna nivuta, huku kuna nivuta. Lakini unakonivuta sana ni kwa mashangazi, kwa sababu nilikuwa napenda sana maisha ya dunia. Ila sijui nini ambacho kilikuwa kinafanya namfikiria sana bro.
Wao wameokoka au wanatumikia waganga?
Wao ni watu wa waganga sana na pombe, mastarehe. Kwa hiyo nilikuwa na kelele nyingi sana kichwani hizo siku. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nikifikiria kuhusu kwa brother, machozi yananitoka tu, sijui analia nini. Lakini kuna muda nafikiria, nikifikiria upendo, mambo niliyowahi kuyafanya, still anabaki kuwa mtu wa karibu kwangu, machozi yananitoka.
Umewahi kumfanyia nini?
Lakini
Mfano matukio matatu mazito.
tukio la kwanza kubwa alinipa mtaji nikala. Tukio la pili alinipa kazi Dodoma, akawa ameniajiri Dodoma, naenda kupakia mzigo na kurudisha Dar. Nakumbuka ilibaki pesa kama ya magari mawili kupakia aje Dar, kama 3,500,000.
Shingapi?
Kwa hiyo ile 300,000 ndo nikaanza Hapo nilikuwa siwasiliani na wale watu. Kwa hiyo baada ya kubaki ile pesa afu magari yakawa shida pale Dodoma, nikaanza sasa kuongea nao. Uko wapi? Nikamwambia nipo Dodoma, kuna kazi moja mbili tatu. Akaniambia achana naye, anakusumbua tu kichwa. Zile ndo achana naye, achana kusumbua kichwa. Nikajikuta napata marafiki sababu kule nilikuwa nashukia loji, nikaanza kupata marafiki sasa kule. Chukua pombe, ndo naanza kunywa pombe, nilikuwa sio mwenyeji sana wa pombe. Kwa hiyo nikaanza kunywa pombe. Yaani zile story ambazo nilikuwa napiga nao mara nyingi ilikuwa ni za starehe. Kwa hiyo tukaanza sasa starehe pale. Starehe, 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 starehe. Nikaanza kubadilisha na namba.
Starehe zitakuweka matatani. Unakumbuka eh? Starehe zimeniweka matatani, kupona tena haiwezekani. Mbona unaniangalia kama uelewi ninachosema ndogo? Punga mkono namna hii. Kuna watu wamewahi kuweka, at least wamewahi kuimba vitu vinaeleweka duniani kwa kushauri vijana kujiepusha na starehe za kipumbavu.
There are people who sing songs that to advise young men to stay away.
Mwambie jirani yako kuna starehe ukiziendekeza zitakuweka matatani.
So kwenye hilo tukio nikatoka Dodoma sasa. Yaani baada ya kufanya starehe sana kule nimeshabadilisha namba, sipatikani. Lakini always kuna namba moja ambayo tulikuwa tunatumia kama ya ofisi. Akawa ameirenew. Kwa hiyo nilipokuja kuiweka hewani nikakuta ameirenew. Sikuwa na muda nayo kwa sababu muda wote ilikuwa ni pombe. Yaani ile guest ambayo alikuwa anajua ndo napenda kushukia pale, nikahama, nikahamia magesti mengine, nikawa nakaa ni starehe, pombe, wanawake, pombe, wanawake. Zeni nilibaki na kama milioni 1. Nikaamua kurudi Dar. Dar kwa sababu Mbezi nilipokuwa
Yaani kwenye milioni 3 na laki
milioni 3,500,000
ukapiga hizo zingine zote ukabaki na moja.
ndani ya siku 6 nakumbuka.
Safi sana.
Kwa hiyo ilikuwa Jumamosi, nikaamua nirudi Dar. Nikarudi Dar nikajua sababu Mbezi anajua ninapokaa atakuja nyumbani au atakuwa ashaenda kunitafuta. Nikahamia Riverside. Kuna sehemu moja inaitwa Riverside pale kwenye Danguro. Nikawa nimepanga chumba huko kwenye guest. Kwa hiyo maisha yangu yakawa ni hayo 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 hayo. Lakini alikuwa anafuatilia. Baadaye nakumbuka nilikuwa nimebaki na kama 100,000. Ndio nikaanza sasa kutafuta baadhi ya watu
Kwenye milioni 3 na laki,
kwenye milioni 3,500,000.
sawa.
Nikawa nimebaki na 100,000. Ndio nikaanza sasa kutafuta. Kuna brother mmoja ambaye tunawasiliana alikuwa anakaa Madale. Akasema ngoja kwanza nikakae Madale. Ile kishakaa Madale zitapita siku alafu ataacha kunitafuta. So wakati nampigia yule wa Madale, kumbe kwenye ile namba tulikuwa tunawasiliana mwanzo ambayo bro ali renew tayari alikuwa ashaongea naye, kwa hiyo akawa amenikia kama mtego. Wakati ananiambia nakuja na kaka kule ameshatoka Chanika, wamekuja wamekutana. Kwa hiyo ile anafika anaenda kuongea naye nakutana na bro.
Kanakwa.
Akaendaga. Kwa hiyo station haikuwa simple, kwanza nilikuwa na pressure. Lakini kwa sababu ni kaka akajua hata atakachonifanya chochote ndo anajua, yeye ndo mzazi wangu. Kwa hiyo tukaenda polisi, lakini polisi kwenye maongezi yake tu. Hapo wakati tunaaminichukua pale tunaenda polisi, nikawa namtumia message mtu nikamwambia bro amenikamata 1 na 2, akaniambia hana cha kukufanya.
Oh.
Kwa hiyo tukaenda hadi polisi.
Naye ni ndugu.
Ni mtu wa karibu tu. Kwa hiyo tumefika hadi polisi.
Kuwa makini sana ndugu zangu na watu wabaya.
Be very careful with bad people.
Can you notice wrong people? Hata akwambie hicho unachofanya sio sawa, anakuunga mkono in your foolishness,
They don't tell you what you do is not good. Katika ujinga wako.
na bado unafikiri ni kama kitu cha kawaida.
And you think it's a normal thing.
Ukipata mtu akukwambia ukweli hata kama inauma, hold that person.
When you get somebody who tells you the truth, even if it pains, mshikilie huyo mtu.
Punga mkono kama unanielewa kitu nasema. Always make sure that you are surrounded with people who they can tell you the naked truth.
Mara zote hakikisha umezungukwa na watu wanaokuambia ukweli.
So nikamtumia message akaniambia hana cha kukufanya. Nakumbuka tulienda kituo cha polisi pale Fire, lakini kwenye maongezi ya Pastor Israel alikuwa anamwambia polisi, huyu mdogo wangu nataka azibiwe. Polisi akamwambia tugie hela fulani tumwadhibu. Lakini kwenye moja akaenda akawa anaongea ongea nao, lakini alivyorudi akamwambia kama kesi imefunguliwa Chanika, inabidi nimpeleke Chanika. Polisi akamwambia inabidi aende Chanika, lakini hapa anatakiwa tumwadhibu kidogo. Akasema basi ngoja nimpeleke Chanika. Akili kaniambia tu game over, hamna tena cha kufanya. Maana najua kabisa njia kwenda Chanika lazima tutapitia kanisani kule. Kwa hiyo tukatoka kwenye gari, yeye akawa amekaa mbele kwenye daladala na mimi nimekaa nyuma. Siku alikuja na daladala. Kwa hiyo tukaenda mpaka Chanika. Tulipofika Chanika tukafika pale kanisani. Nakumbuka mchungaji aliniuliza tu kwani shida ilikuwa nini? Nikamwambia pastor, mimi sijui ilikuwaje, lakini nilijikuta nimeanza kunywa pombe na kupenda starehe.
Endi nikawa nafanya starehe sana. Kwa hiyo hela zilivyoanza kuisha, sikutaka tena kumtafuta wala sitaka tena kufanya kazi. Nikajikuta naendelea kupenda starehe na nataka niendelee kufanya starehe.
Hilo tukio la pili. Tukio la tatu.
Tukio la tatu ni kutokutii. Yaani sana sana sikuwahi kumtii. Mara nyingi sana alikuwa karibu na mimi kutaka nitii lakini sikutii. Okay.
Sasa mwisho ukaja ukamsikia na kuelekeza ufike hapa.
Mwisho ndio ilikuwa mwezi wa kwanza.
Kwanza umeshakaa muda gani hapa?
Hapa ni mwezi wa 7 sasa, nilikuja mwezi wa kwanza.
Hebu mpige Yesu makofi. Okay. Ilikuwa inawezekana we kukaa bila kuzurura, kukaa bila kunywa, kukaa bila wanawake?
Haikuwa rahisi hata kidogo. Maana nakumbuka wakati tunaongea sasa nije hapa. Yaani wakati tunaongea mimi sasa tumeshakubaliana, nishampigia simu nikamwambia sawa nitakuja. Akaniambia ukija nataka ukae kanisani wiki moja. Kwa hiyo nikawa nimewasiliana na watu wangu wa karibu, baadhi marafiki, nikamwambia nikirudi, sababu mwezi wa pili nilikuwa na safari ya kwenda Oman. Hapo nilikuwa naondoka kabisa Tanzania na hamia Oman. Kwa hiyo ndo yani mwezi wa pili ya mwaka huu ndo nilikuwa na safari ya kwenda Oman.
Unaenda kuuza nini huko?
Oman kule kuna kazi kwa nimetafutiwa kule, maana nilivyoenda Zanzibar nilibadilisha na dini kama unavyokumbuka, nikawa Muislamu.
Ukaslimu, wakakuita nani?
Walikuwa wananiita Abdul.
Haya. Hebu Bwana akiokoe kizazi chako na akilinde.
May the Lord deliver your generation.
Hakuna atakayekimbia mbali na msalaba.
No one will run away from the cross.
Let the cross find him or her in the name of Jesus.
Acha msalaba ukutafute, umtafute katika jina la Yesu.
Kwa hiyo nakumbuka tuliongea na kaka baadaye, nikamwambia tuongo karibu, bro nataka nipite kwake. Lakini mimi sitaki, lakini kuna muda nakaa tu nafikiria. Machozi yanatoka, nalia, najiuliza nalia nini, mbona kama maisha nayaweza mwenyewe.
Ni kuonyesha ya kwamba Roho Mtakatifu ni mwaminifu hata kwa wenye dhambi.
To show you that the Holy Spirit is very faithful even to the sinners.
We are not only preachers.
Sisi sio tu wahubiri,
Holy Spirit preach even for sinners.
hata roho zenyewe zinahubiri kwa watu wenye uovu.
If you find yourself sometimes you are doing things and your heart is burning, you feel like crying, that means the Holy Spirit is still inside of you to testify and to preach in your heart.
Ukiona unafanya kitu na moyo wako unaugua, hiyo maana yake Roho Mtakatifu anakuhubiria.
Kwa hiyo muda mwingi nikiona kumbuka kuhusu ile machozi yanatoka. Kwa hiyo machozi yakitoka, mbona maisha yanaweza. Kwa hiyo naenda zangu baa, nachanganya pombe nyingi, nalewa, narudi. Lakini ikifika kesho tena hali inakuwa ile ile. Nikawashirikisha baadhi ya watu. Rafiki yangu wa karibu sana, ile ambayo tulikuwa muda mwingi tupo naye kwenye pombe, kwenye starehe, kwenye nini, nikamwambia kuna 1 2 3 hapa mbona sielewi. Sijui ilikuwaje, lakini kwa mara ya kwanza ananiambia nenda kamsikilize kwanza. Kwa alivyoniambia nenda kamsikilize kwanza, ndo nikafanya safari sasa kurudi Dar. Nilipofika Dar, sababu hapo natokea Moshi, nikawa nimepanga Dar nitakaa siku 3, then niende Zanzibar. Kwa hiyo nikafika kama saa 4 usiku, nikawa nampigia bro, lakini nampigia moyoni sitaki apokee. Yaani napiga simu kama kuweka ushahidi, nilikupigia hapo asubuhi niondoke saa nirudi zangu Zanzibar. Piga simu ya kwanza, ya pili, ya tatu hajapokea. Nikawa nimepata sababu, nikamwambia rafiki yangu mimi kesho naondoka. Kwa hiyo ilipofika asubuhi kabla sijaanza safari ya kuondoka.
Sio kila tukio kila mtu anaolifanya ni tukio la kweli.
Not every event that somebody do is a truth.
Others are fine reason for excuse. Don't forget, there are people, what they are doing is an excuse.
Usisahau hiyo. Kuna watu vitu ambavyo wanavifanya ni kwa visingizio tu.
Siri anayo tu moyoni mwake.
The secret is in their hearts.
We hujui tu, lakini ana kitu moyoni cha siri.
You don't know, but they have something in their hearts.
Sasa mimi nimepiga ili mradi tu aone baadaye.
I've called just for you to see
Akiniuliza nitamwambia si nilipiga. Kwa hiyo huwezi kunibana sana. Mioyo ya wanadamu hii.
the hearts of men.
Watu sio sura unazoziona, watu ni mioyo yao.
People are not the faces you see, are their hearts.
Kwa hiyo asubuhi yake ilikuwa Ijumaa nakumbuka. Nikaamkia zangu baa, tukawa tunalewa sana, tunakunywa tunakunywa kama majira ya saa 5 asubuhi. Nikaona simu yake ananipigia, uko wapi? Nikamwambia niko Mbezi. Akaniambia jana alikopo. Aliniambia jana alikuwa na mizunguko, kwa hiyo sikuwa na simu. Nikamwambia sawa. Ushaondoka? Nikamwambia bado. Akaniambia basi jiandae saa 10 tutaenda kanisani. Nikamwambia sawa. Hapo nipo baa nakunywa. Kwa hiyo tukawa tunakunywa tunakunywa tunakunywa. Ilipofika saa 9 akaanza kunipigia tena. Hapo sasa ndo tukawa tuna utata sasa. Akipiga simu napokea.
Maana vimepanda tayari.
Yeah, akipiga simu napokea. Nakaa kidogo nazima simu. Nikizima simu nakaa roho inaanza kuniuma sasa mimi mwenyewe. Naiwasha tena. Naongea naye, akaniambia tunatoka nyumbani jiandae.
Hapo nipo baa, naambia sawa, naika flight mode tena. Lakini nikikaa roho inaniuma. Nakumbuka akanipigia akaniambia nimeshafika Mbezi. Kawaida Pastor Israel kwanza nimeanza kuwa naye, kwanza nimeanza kumjua nikiwa mkubwa. Huwa sio mtu wa kusubiri dakika 5, dakika 10, amekaa sehemu anakusubiri. Yaani nimefika na wewe umeshafika, panda tuondoke. Lakini hiyo siku alikaa zaidi ya lisali zima na nusu akiwa ananisubiri pale Mbezi.
Piga Yesu makofi. There is a life transformation through cross.
Kuna kubadilishwa kwa maisha kupitia msalaba.
Kwa hiyo nimekaa, roho inanisuta saa nyingine na nasikia uchungu, lakini nikisikia uchungu nachukua zangu pombe naendelea kunywa. Potezea pote. Nikakaa, anapiga tena. Hapo ananiambia ashafika Mbezi, nikiangalia ni kama dakika 44 zimeisha. Ananiambia bado niko Mbezi na kusubiria. Ananiambia sawa, nakuja namalizia kujiandaa. Lakini naendelea na mambo yangu. Sina mpango wa kwenda. Nazima simu. Nikiwasha tena nakuta amepiga. Roho ikanisuta sana. Nikasema acha tu leo niende nikamridhishe. Ajisikie dhuraha na yeye nimemtii siku ya leo. Kwa hiyo nikavaa nguo pale, nikaoga haraka haraka, nikavaa nguo, nikachukua pikipiki, nikaenda hadi alipokuwepo. Yaani nafika pale Mbezi sababu ananiambia niko stendi ya Magufuli kwenye daraja. Kwa hiyo mimi nikaja na pikipiki, nikamuona kwenye side mirror. Nikamwambia pikipiki nishushe hapo. Nakumbuka nimeshuka tu, yeye ndo akamlipa bodaboda. Baada ya kumlipa bodaboda, nilikuwa na pipi zangu mfukoni, kwa hiyo nikawa natafuna pipi kukata ile harufu ya pombe sasa.
Kukata nini?
Kwa hiyo nikawa mpole sana kwa sababu hakunigombeza wala hakunifokea wala chochote.
Ukashangaa.
Nikashangaa sana. Alikuwa mkimya tu, akapanda tukaondoka, nikawasalimia.
Hebu mpigie Yesu makofi. Kuna roho za watu hautazivua kama na wewe ni mtu wa hasira, kiburi na majivuno. You must take a low profile.
There's some spirits of men you cannot over.
Hujanisikia nilichosema? You have to calm down. Kama Yesu aliweza kutoka mbinguni akaja duniani hapa akadharau heshima na utukufu wake, saa madam, can you calm down and do the work of the cross?
Lazima ushuke chini. If Jesus came from heaven to come on earth and despised every glory he had, unaweza kuwa chini and fanya kazi ya msalaba.
Another way to do the work of the cross is to accept the lowest position.
Njia nyingine ya kufanya kazi ya msalaba ni kukubali nafasi ya chini.
Kuna watu wengine hawataokoka
The other people will not be born again until you forget that you are the first sister.
mpaka usahau wewe ni dada wa kwanza. Usahau wewe ndio unawalipia ada.
You forget that you are the one that paid their school fees.
Ukubali kuchukua nafasi ile ya Yesu ya kusahau nafasi yake
Agree to take the position of Jesus Christ to forget his position
na kuwadhihirishia hao watu upendo wa Mungu.
and to show love.
Tazama watu tunahubiri na viburi, tunashuhudia na nini,
We preach with pride,
hamna upendo wa Mungu. Na saa zingine tunataka tuhubiri ili baadaye tuonekane sisi ndo tulifanya.
no love of God.
Sema amina.
We preach that to be seen that we are the one that we have done.
Yaani waone bila wewe hukuwa, yani bila wewe wasingefika hapo walipofika.
That without you, they could not be where they are.
Sasa msalaba
So the cross
haushei utukufu.
does not share glory.
Take a low profile and testify cross.
Chukua nafasi ya chini.
Kwa hiyo tulitoka pale Mbezi bila kelele, bila maswali, ulikopo wapi na nini umenichelewesha. Hakukuwa na maswali kama hayo. Zaidi nakumbuka niuliza tu mzima, nikamwambia niko salama. Okay. Tukaja mpaka kanisani. Tulipofika kanisani hapo, mlango tulikuwa tunatumia huu hapa. Kwa akamwambia mtu ingia kanisani hapo utakutana na watu watakuonyesha sehemu ya kukaa. Kwa hiyo nilipofika kwanza nikaenda chooni sababu nilikuwa nimelewa sana. Nikatafuta maji kidogo nikanywa, then nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikakuta baba ushaanza mahubiri, lakini mimi nilikuwa sielewi chochote, yani nimekuja tu kama kutimiza sheria. Kwa hiyo nikawa naangalia mpaka mwisho, ukamaliza ukashuka, tukatoka nje. Akaniambia nikupeleke kwa mtumishi ukaombe, nikamwambia hapana. Mimi sitaki kuombewa, nitakuja tena. Nitakuja siku nyingine, muda ushaenda. Kwa hiyo tukarudi nyumbani, akanishusha Mbezi, nikaenda zangu geto. Nakumbuka kesho yake akawa ananipigia tena simu ambayo nishapanga niondoke. Akawa ananipigia simu tena. Njoo tukutane. Tukakutana Mbezi. Tukaja tena hadi hapa kanisani, ilikuwa sio siku ya ibada siku hiyo. Tukatoka kanisani, nakumbuka tulienda Masana. Baadaye tukarudi Mbezi, akanishusha, nikaondoka. Hapo bado moyo wangu hautaki kabisa maisha ya kanisani. Naona kama nasumbuliwa tu. Lakini nakuja ili kutimiza sheria, basi aone at least mdogo wangu amenitii. Kwa hiyo tumerudi pale, nikashuka Mbezi, nikaenda zangu ghetto. Nikakaa, ilikuwa Jumapili iliyofuata ya siku hiyo ya kesho yake. Kwa ile Jumapili akaniambia jiandae mapema kwa sababu leo ibada inaanza mapema.
Nikajiandaa kwa mara ya kwanza naanza kupata sasa ile moto wa kwenda kanisani. Nikajiandaa, najisukuma, yani sio ule moto kabisa wa moyoni. Najisukuma tu kwenda, acha niende. Nikaja, nakumbuka hiyo siku ibada ilikuwa ndefu sana. Kwa ile urefu wa ibada nikawa na chat na mashangazi, nawaambia ibada huku ni ndefu sana. Ibada za huku ni ndefu, wewe tunazijua. Wewe nenda zako kama unaona vipi. Lakini kila nikitaka kutoka siwezi. Yaani kuamka kutoka nikiangalia nyuma watu ni wengi, siwezi kutoka. Nakaa tu pale.
Kama ule bwashe pale nyuma anataka tusimame tu na yeye anyanyuke aondoke. Yaani kuna watu wengine wanangoja saa ya kusimama. Watu wakishasimama wakiinua mikono wasema asante Mungu. Hiyo nayo ni ila. Mwambie jirani yako hiyo nayo ni ila.
Kwa hiyo haikuwa rahisi. Wala hata watu wakisimama mimi bado nikitaka kuondoka najikuta nashindwa. Nabaki. Nakumbuka baba alikuja ukawa unapita kuombea, uliniwekea tu mkono kuniambia chochote, ila uliniwekea tu mkono ukapita. Nikakaa ibada nakumbuka iliisha kama kwenye saa 11. Tukatoka pale nje, akawa anaendelea, alikuwa akaja ofisini kule. Sikujua alikuja kufanya nini, lakini baadaye akaja akaniambia nikupeleke kwa mtumishi ukaombee, nikamwambia hapana, bado sihitaji. Lakini hakuwa na ile reaction yote, kwa nini hutaki wala nini. Ambapo mara ya kwanza kuja, nakumbuka watu tunaondoka aliniuliza tu kwa nini hujaenda kuokoka, watu walivyoitwa kuokoka. Nikamwambia nitaenda. Yaani ile nitaenda tu basi. Hapo sasa nishaanza mafunzo ya Kiislamu, kwa hiyo hata kuokoka mimi naona sio issue. Kwa hiyo akaniambia tujitahidi uokoke, nikamwambia sawa. Nakumbuka hiyo siku Pastor Japhet alivyoita watu kuokoka, nikatoka na mimi nikaenda nikaokoka. Tukarudi tukaenda nyumbani tena, akanishusha pale. Ibada iliyofuata ilikuwa ni ya mentorship ya Jumanne. Nikamwambia sasa bro, kesho kutwa inabidi nirudi Zanzibar kwa sababu na safari yangu nataka niondoke. Akaniambia wewe subiria kwanza. Ukirudi tena kule mambo yataenda kuwa yale yale. Ambayo hapo bado nakuja kanisani lakini nakunywa pombe bado, navuta bangi, wanawake. Kwa sijaacha hivyo vitu. Nakuja tu kama kutimiza sheria. Akaniambia mimi nataka nikuombee pale kanisani ukae wiki moja kwanza hamu ya pombe iishe. Tukafikiria, nikamwambia nitakupa jibu. Nikawasiliana tu na marafiki zangu wale wale, watu wangu wa karibu, nikaongea nao. Akaniambia wiki moja sio mbali, kubali tu basi ili arizike. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo ile wiki moja nakumbuka akaniambia naomba nakuombea kibali kwa baba. Nikamwambia sawa. Akawa ameniombea kibali. Baadaye nakumbuka nilikuwa nyumbani, akanipigia simu akaniambia lini unataka kwenda sasa kanisani? Nikamwambia nitakwambia. Akaniambia sisi kesho tunaondoka tunaenda Kenya. Ilikuwa ni safari ya Kenya ile tarehe 31. Akaniambia kesho tunaondoka tunaenda Kenya. Nikamwambia ngoja nitakwambia, nafikiria kwanza. Hapo sasa ndo akili zikawa nyingi sana. Yaani kelele zilikuwa nyingi sana. Huku unapigiwa simu, huyu anakwambia hichi, yani kama watu wanajua kinachoendelea, lakini hujawaambia, lakini wao wanajua tu.
Monitoring spirit, marafiki, ndugu wanatumiwa wakati mwingine.
Zinazofuatilia friends, relatives, they are sometimes used.
Usipokuwa makini unaharibikiwa.
If you're not careful, you'll be destroyed.
Kwa hiyo alivyoniambia, sijawaambia watu, lakini kuna watu mtu anakupigia simu anaongea naye kabisa, unajua huyu mbona kama taarifa zangu anazo kwamba kuna issue nataka kufanya. Nakumbuka nikamwambia sawa, nitaenda hiyo wiki moja, nitakaa kanisani, then nitaondoka. Akaniambia sawa, wewe nenda tukakaa wiki moja. Kwa hiyo nakumbuka mlivyoenda Kenya ndo siku niliokuja kanisani hapa. Nikaja kanisani, hapo nilikuwa nishajuana na Brother Isaac. Kwa hiyo nilipofika nikamwambia Brother Isaac nimeagizwa niende kwa Pastor Japhet. Akanipeleka ofisini kwa Pastor Japhet, akamwambia Pastor Japhet mdogo wake Pastor Israel amefika. Akaniambia tu muonyeshe sehemu, akamwambia muonyeshe sehemu ya kukaa, nitaonana naye baadaye. Ndo hapo nilipoanza kuja kukaa kanisani. Lakini pia nakuja kukaa kanisani pia haikuwa rahisi. Maana bado nilikuwa nakunywa pombe, bado sometimes nikikaa natoroka. Na kuna wakati paka nilikuwa nakata tamaa kabisa, naondoka kabisa kanisani, naenda zangu Mbezi nakaa. Lakini baadaye roho inaanza kunisuta. Simama ukae wiki moja. Narudi. Wiki ya kwanza ikaisha, wiki ya pili, wiki ya tatu, moyo sasa unaanza kujiuliza, kwani sisi tulikubaliana ni wiki moja? Hapo wakati nakuja kuna kutana na kazi za ujenzi, yani nimeletwa kufanya ujenzi kanisani.
Sasa twende mahali ambapo ulifika moyo wako ukafunguka, ukaona unampenda Mungu mpaka ukajikuta umejipata tena. What happened?
Kilichotokea ni kwamba zile station zilikuwa bado naishi nazo na Mungu alininunulia watu. Nadhani hata pastor hakuwahi kupewa taarifa au pengine alipewa taarifa, lakini Mungu alitumia watu wake. Siku moja nilienda Mbezi nikarudi nimelewa.
Mara ya mwisho kabisa kunywa pombe, nilienda Mbezi nikarudi nimelewa. Nikawa nimekaa kwenye nani pale tulipokuwa tunakoroga zege kwa juu. Kuna dada mmoja alikuja hapa hapa Imani. Aliongea sana na mimi. Yaani watu wote, hamna mtu alikuwa anajua station ya kwamba mimi nimelewa, kwa sababu nilikuwa napenda kuvaa kofia. Alafu hata nikilewa huwezi jua kama nimelewa, maana ni strong. Kwa hiyo nikakaa pale, lakini alijua ile station. Akanifuata, akaongea sana na mimi, akanishauri, akaniambia tunachokifanya hapa Mungu akihesabu, kwa sababu unafanya na bado unafanya mambo yako mengine na nini. Nijikuta napata tu uchungu, uchungu, nalia. Baadaye nikasema sitakunywa tena pombe. Nikaacha pombe pale. Baadaye ikawa ni hali maisha sasa kuzoea kuishi hapa kanisani. Haikuwa rahisi kabisa. Kila nikitoroka, sababu nilikuwa sio nikitaka kutoroka, nilikuwa natoroka kabisa naondoka. Kila nikiondoka naweza nikafika Mbezi nikapanga safari zangu vizuri, lakini of course haitafika jioni roho itakuwa inanisuta sana, lazima nitarudi. Kwa hiyo nikirudi naanza kuuliza watu tu, nimeuliziwa hapana, nimeuliziwa hapana. Kwa hiyo nakaa. Siku ambayo nasema Mungu ndo nilianza kumpata Mungu ni siku moja. Ni siku moja nilitoroka, nilivyorudi nikaja nikakaa na Brother Nicky. Nikamwambia Brother Nicky, bwana mimi kinachonisumbua hapa sasa hivi nimeshakata tamaa ya kuishi hapa na mambo yangu mengi nataka nikafanye. Nakumbuka Brother Nicky alinichukua akanipeleka kule kwenye garden. Alikaa sana na mimi, aliongea sana na mimi. Zeni akaniambia jipime kesho, ingia kwenye mfungo, omba. Hapo siku zote nilizokuja sijai kufunga. Alikuwa anambia watu wakiambia tangazo mfungo mimi hata sina habari nao. Kwa hiyo Brother Nicky ndo mara kwanza ananiambia kesho jitahidi ufunge, ingia kwenye mfungo. Kama ni chakula na nini mimi nitakuwekea, ukimaliza mfungo utakula. Nakumbuka ndo mara ya kwanza naweza kufunga. Nilifunga kwa mara ya kwanza ile kwa imani.
Wow.
Nikafunga, akawa ananifuata mara kwa mara, umesoma Biblia, umeomba, umefanyaje? Over. Kwa hiyo nikawa sielewi elewi, nasoma hivyo hivyo, najisukuma kusoma. Ikafika sehemu sasa natamani tu kuishi. Yaani ile kumuuliza tena kaka wiki imeisha, sitamani tena kumuuliza. Ila nishapenda mazingira, natamani kuishi. Nakumbuka siku iliyofanya siku niliyopenda kabisa kukaa kanisani na nilivyoamua kujikana kabisa, nikasema kila kitu ni over. Acha nimtumikie Mungu, labda nafasi yangu itapatikana huko. Ni siku baba ulikuwa unaombea, ukaja, nilikuwa nimekaa kule nyuma. Nilikuwa mimi pale nyuma pale, nilikuwa mimi na Pastor Ruben, alikuwa amekaa karibu yangu pale. Ulikuja uliniombea, lakini hukuniambia chochote wala hukusema neno lolote, maana nilienda nikapitiana kwenye YouTube kama uliongea neno lolote.
Kwenye YouTube.
Sikuona neno lolote uliongea, uliniombea tu. Lakini ulivyoniombea baadaye nikawa naota ndoto. Ndoto ya kwanza
Nilipokuombea ulianguka, ulifanyeje?
nilianguka. Yaani nilienda chini, wakanisimamisha, nikaenda tena chini, alafu kuondoka. Kwa hiyo nikaanza kuota ndoto. Ndoto ya kwanza kuota, niliota nakimbizwa na watu wengi kwenye mapanga. Lakini kila anayekimbiza kirusha panga, kwa sababu niliota nipo kwenye bodaboda, tuko watatu. Kwa hiyo naota nakimbizwa na watu, kuna watu wengi. Lakini wanarusha mapanga, wanarusha mikuki, hainipati. Inachoma wengine yule.
Kwa kuanzia hapo ukaanza kuona ushindi kwenye ulimwengu wa roho, moyo wako ukafunguka.
Nikaanza kuota hizo ndoto. Nikaanza kuota hizo ndoto. Nikabadilisha zile mood sasa, kwa sababu nilikuwa sipendi kabisa ibada hata nilivyokuja hapa. Mara nyingi Pastor Shahidi alikuwa muda wa ibada ananikuta nimelala zangu kule Juma. Ataniamsha, nenda ibadani. Kwa hiyo naamka tu ile kwenda ibadani, nakuja nakaa nyuma, nikishakaa kidogo natoka zangu naenda nje. Sina mood kabisa na ibada.
Sasa Yesu amekuokoa.
Lakini kuanzia pale nikaanza kupata furaha kuwepo ibadani, nikaanza kujikuta naweza kukaa siku mbili kabla najiandaa na ibada.
Wow.
Jumapili nitavaa nini?
Wow.
Si Jumapili itakuwaje?
Oh.
Leo ibada leo itakuwaje? Mbona nimechelewa? Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Hebu mpige Yesu makofi. Neno la mwisho kabisa kwa watu wasioamini.
The last word to those who do not believe.
Jamani, mimi namshukuru sana Mungu. Kama uamini Mungu yupo, basi amini hata sisi unaotuona, maana tulipotoka kwa kweli hata ukitupa nauli haturudi kabisa.
Mshangilie Yesu kwa makofi. This guy, ukimuona namna amevaa mkanda wake, anavyocheza, anavyomwimbia Mungu, unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini alipotoka hata ukimpa nauli hawezi kurudi.
The way you see him dancing for God, you might see it as a normal thing, but where he came from, even if you give him a fair money, he will not go back.
Ubarikiwe sana Baba. Asante kwa ajili ya kijana huyu, muongezee neema katika jina la Yesu Kristo.
Daddy, thank you for this young man. In the name of Jesus Christ.
Let your name be glorified.
Acha jina lako litukuzwe.
Amen.